Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Aliyoko mbele yako bana anafahamika kama Bi Pili, bibi wa matukio. Tukio gani limetuleta hapa leo? Kwanza ni kutaka kujua hali ya kijana ambaye alikuwa ni mpenzi wake, lakini wakaachana. Mwisho wa siku kijana ana hali mbaya sana. Bibi, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Nashukuru Mungu niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Uko fresh? Lakini mpenzi hiyo mchungaji una habari yake? Kipenzi chako
Na habari yake? Alikuwa. Tushaachana. Nasikia anaumwa.
Kwamba saizi sio?
So sio kabisa. Tulishaachana mimi na yeye.
Lakini kuna kipindi ulisema mahaba ndindindi, tunapendana sana.
Kwa alotokea hamna tena mahaba. Hii imekuwa mtafaruku tena.
Kwamba mlikuwa mpendani kumbe?
Tulikuwa tunapendana lakini ndo baada ya kutokea tena mapenzi yameisha.
Kwamba mapenzi huwa yanaisha kumbe?
Yanaisha.
Na wale waliosema kwamba mapenzi hayaishi, kwamba tutapendana mpaka kifo.
Mapenzi yasiishe kwani? Kwa sababu mwenyewe alikuwa mbishi, hataki kuelewa, hataki kusikia, wacha mapenzi yaishi.
Kwa hiyo aliyoamua yaishe ni nani? Ni wewe au ni yeye?
Mimi mwenyewe ndo nimeamua mapenzi yaishi kwake.
Uliamua kwa njia zipi? Kumwambia achana mimi au zile njia za kufumaniana fumaniana zile?
Zile kufumaniana na nikamfuata, bwana wewe nisamee, nisamee aishe, na mkaona mpaka ile tukio alonitenda lile la kuvimba shingo, kugeuka kutokugeuka shingo, matatizo yote haya yeye.
Ulikuwa umepinda shingo na ulikuwa huwezi kugeuka kabisa. Kidogo unaweza ukatuambia ulifanya vipi na ni kwa nini, na ulijua ni nani ambaye amehusika katika kuweza kuwaumiza kiasi kile?
Kwa ile hali ilofikia, yani kabisa alonitenda atakuwa ni yeye.
Ulijua kabisa kwamba ni yeye?
Yani ni yeye kabisa mia mia. Kwamba yeye ndo alonitenda.
Hakuna mtu yoyote ambaye labda ulikuwa naye nani ugomvi?
Yani ni kwa sina mtu logombana naye, sina lofanya, lakini yeye ndo alonitenda vile. Yeye ndo kanisababisha yale matatizo mimi kutokugeuka shingo yangu yeye.
I say. Na dawa gani ulitumia labda na sisi tunaweza tukatumia endapo mtu akitokea na matatizo kama yako tumsaidie?
Mimi nilienda kwetu.
Kwa sisi twende kwenu.
Nikaaguliwa huko, nikarudi, niko hivi. Nimependeza na nawili, lakini nilikuwa yani nilirudi tena nilikuwa kama mtoto, siwezi, shingo hali mbaya. Hapana jamani, nyie acheni, binadamu sio watu.
Tumeona yule kijana saizi amevimba tumbo, hawezi kabisa hata kutembea hawezi. Na hapa penyewe tukitoka tunaenda kumwangalia hali yake anaendeleaje. Vipi lakini umeamua kulipiza kisasi? Kabisa.
Akumulikae mchana usiku mchome. Na mimi kanifanya alivyoniekesha shingo pembeni. Kaniweka shingo pembeni, nimehangaika, nimeteseka. Malipo duniani na yeye malipo yake kayapata.
Yaani wewe, yani mimi sijaelewa hapo. Sijaelewa hapo. Ulithibitisha kwamba ni yeye ndiye aliyehusika?
Ni yeye, hakuna mwingine. Kwa nini yeye nimwambie mimi simtaki? Shingo yangu ishinde kugeuka kama sio yeye, hata ungekuwa wewe ungemwona nani? Yeye.
Kwa hiyo baada ya pale nao ukaamua kulipiza sasa kisasi.
Akumulikae mchana usiku mchome, na mimi nikaamua kumchoma.
Labda tuambie ulifanya vipi mpaka kumvimbisha tumbo kiasi kile. Labda ulichukua kuna pampu ndani ambayo ukijaza upepo na nani. Tupe hiyo mechanism ambayo umetumia.
Kama yeye alivyoniweka shingo pembeni na wenzie pia tumekutana na wataalamu wenzie, na yeye tumbo lile pale na lile bado lile. Yani lile litazidi kukua.
Kwamba unataka kumaanisha lile tumbo litakuwa zaidi ya pale?
Aendelee kuteseka. Mimi mbona niliteseka wiki mbili, shingo yangu sina raha, sili nikashiba, na yeye asili akashiba hivyo hivyo.
Kwa hiyo hata kwa mfano kuna kamati ya maombi imeandaliwa. Maki unafahamu yule alikuwa ni mtumishi, japokuwa umemuondoa katika utumishi, ila kuna kamati ya maombi imeandaliwa na mpaka sasa ninaamini wapo katika maombi, na ndio maana hata movement ya sisi kwenda kumsalimia imepungua sana, kwa sababu naona kama vile tunawadisturb wale watu wa maombi.
Endelee kuombewa kama kamati ya maombi ipo.
Vipi, unawashauri nini wale watu wa maombi?
Waendelee kumwombea.
Waendelee kumwombea?
Waendelee kumwombea atapona. Kama mimi nilivyopona na yeye aendelee kwa maombi atapona.
Hii ina maana gani? Ina maana gani?
Hiyo ina maana kama yeye alivyoamua.
Kwamba wewe ulipona kwa kuombewa?
Sasa naye ndo atajua kama maombi atamponya haya, kama atamkia ataenda upande wa pili haya.
Sasa kwa nini usimsaidie?
Mimi alinisaidia.
Haukuhitaji huduma yake.
Na sio kusema kwamba kwani alikuwa nioni. Si tulikuwa tunakutana baba na shingo yangu imepinda, mbona alikuwa msaada hana? Basi naye mwache aendelee kuteseka.
I see. Kwa hiyo kwa mfano saa hizi ikitokea tukamfuata tukamwambia nyenyuka, kaa kwenye bajaji twende kwa Bi Pili, upo tayari kumpokea?
Yeye mbona watu niliwatuma waende kwake na akagoma.
Kumbe na wewe ulituma watu waende kwake.
Bwana kama kweli yeye ndio yeye alonifanyia hivi, basi tuje tuyaongee aishi. Akagoma, akanaendelea na mambo yake kanisani. Basi na yeye endelee na mambo yake kama mimi nilivyopata tabu
Yani aligoma kwa maana ipi? Na wewe ulimhitaji kwa maana ipi?
kwa msaada wake.
Ulihitaji aje akusaidie nini?
Na mimi nilijua kabisa alonifanyia vile yeye, ndio maana mimi nikatuma watu waende, wa jamani nendeni mkaniombee. Kama ni yeye kweli aloshiriki kufanya hivi, mimi anisamee, tuje tukae tuyaongee. Akagoma.
Anyway, tuanzie hapo. Unaamini kwamba mchungaji alikuwa na habari za kishirikina?
Inaweza ikawa. Kwa nini achane na yeye tu nimwambie mimi sitaki, endelea na maisha yako, shingo iende pembeni. Mbona siku zote shingo ilikuwa haijaenda pembeni?
Wewe umekaa naye, mmeishi wote nyumba moja, mmekaa kitanda kimoja, mmefanya mambo mengi sana kama wapenzi. Hakuna labda dalili zozote umewahi kuziona, labda anapenda habari ya ushirikina, labda anapenda habari ya uganga uganga, labda anapenda habari ya labda hiki twende kwa fulani atusaidie, labda anapenda habari ya maombi maombi. Yeye umemwona vipi labda toka umekaa naye?
Kusema kweli maombi anaenda anafanya vizuri. Lakini hizo habari za ushirikina kusema kweli mbaya, lakini wema anao, sijawahi kumsikia. Lakini kutokana na hili lilonikuta mimi, lazima nimuhisi yeye. Kwa nini siku zote hayo yasinikute? Baada ya kumwambia mimi sikutaki ndo anikute? Hata ingekuwa wewe ungemuhisi yeye. Na ndo maana na mimi nikawa mwepesi kwenda kumuita, kuwatuma watu waniombee msamaha kwake.
Lakini Bi Pili, kuna watu wanasema unapotoa kauli fulani hapo ndipo wachawi hupitia. Ukisema ngoja nitakukomesha, unashangaa mtu mchawi anapita anakuja anamkomesha, alafu mwisho wa siku inaonekana wewe uliotoa kauli ndiye mbaya.
Na kauli nazo zinaumba. Kauli nazo zinaumba. Huwezi kujua mbaya wako katika wale ulioongea hivyo, mbaya wako nani? Kweli watu wanafanya na tunaona watu wanafanyia mambo kama hayo. Ndio maana tunaambiwa mdomo unaumba.
Kwa hiyo sio kwamba tunamkosea mchungaji
Mchungaji tunamkosea vipi sasa?
kuhusishwa na masuala ya ushirikina kwamba yeye
Ndio maana nakwambia roho ya mtu kichaka, hatuwezi kukataa, hatuwezi kusema ndio au hapana. Kila mtu ana moyo wake.
Kwa hiyo umeamua tu kumpiga bomu.
Kama yeye alivyonipiga bomu langu la shingo, na mimi nimeamua kurudisha majibu.
I say, ni ujumbe gani tumfikishie mchungaji?
Aendelee kuomba, yote yanawezekana. Ndio ujumbe wangu kwake.
Aendelee kuomba. Na tayari umeshasema hata kama akiomba hamna kitu chochote.
Anaweza kafanikiwa.
Na umeshasema pale ni bado na unatamani liwe kubwa zaidi.
Yaani lizidi, kwa sababu mimi mwenyewe kwa sina raha. Silali mchana, silali usiku. Mimi kucheza karata mpaka saa 8 za usiku ili nipate tu kukaa kitako, shingo inaniuma.
I say.
Basi na ndo majibu yake yalomkuta hayo.
Lakini ukimuona hali alionayo utamwonea huruma.
Mimi mwenyewe mbona nilikuwa nakutana naye na hata salamu, hata upande wangu uliokuwepo ageuki, anapita. Basi na mimi napita, hata nikikutana naye nitapita.
Yule hawezi hata kutembea.
Atatembea hospitali, ataendaje? Itabidi atembee.
Anabebwa saizi.
Kutesa kwa zamu.
Kwa hiyo ni zamu yake na yeye.
Zamu yake naye kuugulia maumivu.
Kwa hiyo naona furahi.
Hiyo wiki moja tu hiyo. Haya, itakapofika wiki mbili kama mie kabakia kama jamani, huruma yake. Pole.